Mtazamaji, na kuelekeza hadi kaunti ya Busia ambapo wabunge pamoja na maseneta ambao walipigia debe sana na hata kuipitisha BBI katika mabunge yao wamesutwa na wakazi wa kaunti ya Busia. Wakizungumza na waandishi wa habari, wakazi hao wanasema hao ni viongozi ambao wanajitakia makuu siku zote pasi na kumjali Mkenya mlipa ushuru. Hata hivyo, wamepongeza uamuzi uliotolewa na majaji watano katika mahakama ya juu kufutilia mbali uwepo wa BBI.
Wenyeji hao wanadai kuwa hatua ya wabunge na maseneta kupitisha mchakato huo licha kuwa na dosari inaashiria kwa asilimia kubwa ya viongozi ambao walichaguliwa na wananchi hawana tajriba kutosha pamoja na kukosa ufahamu kuhusiana na mambo muhimu kwa maisha ya Wakenya. Wakiongozwa na David Ogea, wamesema kwa idadi kubwa ya wananchi hawafahamu chochote kwenye mchakato huo, na sasa viongozi wanawashinikiza kuunga mkono kisha kujutia baadaye.
Hatuelewi ni kitu gani wameficha katika hiyo katiba, kwa sababu hata kutupatia draft tusome kama 205 na 2010 na 2010 hatujawahi kuona. Kwa hivyo hata wanapotuambia tupitishe, hatuelewi wanatuambia tupitishe nini. Ni kama kuandika an open check ambayo unaandika open check ambayo umeweka signature na mtu mwingine anaenda kuweka pesa, hujua ataweka pesa ngapi.
Kwa sasa wanalaumu vinara wa vyama mbalimbali katika taifa la Kenya kwa kupendekeza viongozi mashinani na kuwaweka mamlakani bila maslahi ya wananchi moyoni.
Lakini mimi nimeonelea kwamba wawachie wananchi wachague wenyewe mtu mwenye wanajua anaweza kuwafanyia kazi, kwa sababu vyama hii mtu anaenda tu kwa sababu mkubwa wa chama anampenda na mwenyewe kazi kwa ground hapa hawezi, ama wananchi wamtaki, lakini kwa sababu wananchi wengine wako kwa upande ya vyama fulani, watampa tu mtu mwenye astahili hata kupewa kitu. So tunaona ya kwamba hata afadhali wangetoa mambo ya vyama yote, watu wasimame tu kura independent.
Wanatoa wito kwa wananchi kuwa makini wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 na kuchagua viongozi wenye fikra timamu.
Mimi ningeshauri wananchi wa Kenya tuchague mbunge kulingana na uwezo wa utendakazi wake, sio kwa sababu ya chama, kwa sababu chama kinatufanya tunachagua wabunge ambao kuna kama sasa hapa Busia tuko na wabunge tuliwaona juzi wakisema tu yes peke yake. Tangu wachaguliwe hawajawahi kusimama na wananchi, hawajawahi kufanya mkutano wowote, lakini wakati wa yes walikuwa mbele sana. Hatujui walikuwa wamehongwa ama walienda kwa mawazo yao.
Tuko na sehemu zenye watu wanarely kwa vyama.
Wakati itakapofika mwaka 2002 wakichagua wabunge, waangalie mtu kiundani, waangalie mtendakazi, wasiangalie tu mtu kupeleka mtu bungeni kwa manufaa ya kwenda kujinufaisha ama kwenda kuchukua kule hongo. Waangalie mtu kiundani, waangalie tabia ya mtu, waangalie jinsi mtu ameishi, amekaa na umma, vile anatenda kazi kabla awe mbunge.
Hata hivyo, wengine wameunga mkono uamuzi wa wabunge na maseneta kwa manufaa ya kupata fedha za kutosha mashinani.
Kuna pesa ile ya yenye inaongezwa katika bunge ya county ambayo ndio ward fund. Kuna pesa ingine inaongezwa ya 30, kutoka 15% iende 35%. Hiyo huwa mimi nilikuwa naunga mkono kwa maoni yangu. Kwa sababu gani? Kwingine ukiangalia katika county, kwa hizo pesa that 15% wamefanya mambo mingi sana ya kurekebisha kaunti zao. Hiyo pesa ndio inaweza kusaidia na kuinua mwananchi. Kwa hivyo mimi nilikuwa naunga BBI mkono. Wabunge wako sawa. Hiyo kitu walipitisha kwa sababu hiyo pesa hata tukipinga hatutasaidika.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Nashukuru sana kwa taarifa hiyo mtazamaji, asante kwa kuchagua.